Bwana asifiwe. Haleluya. Tusalimiane hivi hewani. Haleluya. Haleluya. Bwana awabariki, awabariki sana our deputy presbyter na jamii yako. Karibuni sana. Bwana awabariki. Siku ya anniversary ya miaka 6. Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tushangilie Bwana kwa makofi mazuri, kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Mungu wetu awabariki. Shalom, shalom, shalom. Amen.
Wengine zote tusimame tupate nafasi ya kumsifu na najua ya kwamba tutabarikiwa.
Aliuliza malaika Joshua 5 mstari wa 13. Aliuliza malaika namna gani? Uko pande yetu ama uko pande wa maadui? Amen. Umuulize hivyo, uko pande yetu ama uko pande gani? Simame, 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 simame. Si wale wako na bahasha wafike kwanza. Kubariki sadaka na fungu za kumi, wafike tafadhali. Mtumishi wa Mungu alisema wakati mtaenda mlime na mpande na mvune, msisahau fungu za kumi za Mungu. Hao ni watu wazima Mungu aliongelesha. Bwana atukuzwe. Jangwani watoto hawakuitishwa fungu za kumi. Tunaliinua jina lako Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi, kwa sababu kutoka shule umekuwa nasi kutuzungumzia Bwana. Na hata Bwana katikati ya wiki umetunenea mambo makubwa. Tunashukuru jina lako hata siku ya leo Bwana, tunakugojea na tunakutarajia kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya watu wako ambao wamefika mbele zako wakiwa wamebeba sadaka za aina mbalimbali. Mungu, ninawainua mbele zako kwa sababu ya fungu za kumi, kwa sababu ya malimbuko, kwa sababu ya offering, kwa sababu dhabihu zote Mungu ninaziweka wakfu mbele zako na kuzitakasa na damu ya Yesu. Ya kwamba Bwana, zinapofanya kazi yako usikubali Bwana, na tunapozidedicate kwako Baba, ninaomba zikubalike kwako, zikaweze kutoa manukato mazuri mbele ya kiti chako cha enzi. Na ukitazama watu wako hawa Bwana, ukanyweshe mvua ya baraka katika maisha yao, katika kazi zao na biashara na familia na matumaini ya mioyo yao Bwana, ikanyweshe mvua ya baraka. Ninawabariki hata wale ambao hawana lolote la kukutolea Mungu, ninaomba ya kwamba ukawabariki, ya kwamba Bwana siku nyingine watapata. Ninawabariki, pokea sadaka hizi, pokea malimbuko haya, pokea yote Baba kwa utukufu wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu tunaomba na kuamini.